Sasa
Niambie mdogo wangu.
na heshima yako.
Nashukuru. Nipo hapa.
Vipi kwanza uko busy?
Hapana.
Mbona umezima TV vipi?
Siko busy wala. Yaani ile nimezima sasa hivi. Niambie mdogo wangu. Maana leo nakuona umechangamka na una furaha kabisa.
Ujue dada, wewe ni mtu muhimu kwangu. Kwa maisha ya kwangu mimi, wewe ndo baba, ndo mama, kula, kulala, mpaka kuoga.
Najua.
Na kutegemea wewe. Sasa napata changamoto kubwa ninapokuwa kwenye hatua ya kuamua, yani kuchukua maamuzi ninapokuwa na jambo langu.
Mdogo wangu, mimi ni dada yako na nimekuzidi sana kiumri.
Ndio.
Japokuwa unaniona mimi ni mfupi, wewe ni mrefu, lakini kiumri mdogo wangu ulipati.
Ah, sana. Najua hiyo. Najua hiyo.
Mimi ndo mama, mimi ndo baba, mimi ndo kila kitu kwako mdogo wangu.
Ndio. Ndio.
Na toka wazazi wetu walivyofariki, waliniachia wewe ukiwa mdogo sana nikuangalie. Kwa hiyo mimi nipo tayari kusikiliza wewe uamuzi wako, mawazo yako na kukushauri ni jukumu langu.
Ndio. Na ndo
Kwa hiyo naomba uniambie hicho unachotaka kusema.
sasa leo nikuweke kwenye nafasi ya baba, kwa sababu kipindi baba au babu yupo hai, nakumbuka babu alipenda kusema kwamba swala lolote la kiutu uzima ongea na babako.
Safi.
Sasa kwa sababu mama hayupo wala baba hayupo, ngoja niongee na wewe baba.
Ndio.
Dada, nimepata mchumba.
He?
Ndio.
Umepata mchumba?
Ndio.
Mungu wangu, umepata mchumba?
Ndio.
Jamani mdogo wangu ishi maisha marefu. Jamani, jamani unanipa pressure. Kapipi, kwani umekuwa mdogo wangu? Naitwa Wifi.
Ndio.
Jamani, hebu niambie, huyo mchumba umempata wapi?
Dada, sehemu moja wanapaita Chanika, katikati ya Kariakoo na Gongo la Mboto.
Jamani, jamani mdogo wangu umenifurahisha leo. Kaka, kaka, kaka. Sijui nifanye nini mimi jamani. Mungu wangu. Jamani, uko Chanika napajua na napasikia sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, yaani mimi sijui hata niseme nini. Kiukweli nimefurahi.
Ndio.
Nimefurahi mdogo wangu. Naitwa Wifi.
Ah.
Kwanza hapa kiukweli mimi napozewa sana.
Ndio.
Kama unavyoona wajomba zako ni huko shule. Wewe ukitoka umetoka. Mimi basi napata changamoto ya upweke.
Ah, nakuona dada. Nakuona.
Leo hii nasikia ninapata wifi, nakuja hapa, wifi yangu anakuja kuchangamsha nyumba. So jambo dogo ulilofanya mdogo wangu.
Ah, kweli.
Asante sana. Yaani kiukweli nimefurahi. Hebu niambie. Kwa hiyo wifi yangu namuona lini?
Ah, yaani hapo mimi nilichokuwa na kingoja ni baraka zako. Ukisema ndio, hata leo namleta.
Mimi nimekuruhusu hata sasa hivi. Hata sasa hivi mdogo wangu.
Basi bila kuchelewa. Ngoja nikamchukue.
Mungu wangu, Mungu wangu unanimaliza. Sawa. Mimi mwanzo umeniambia hivyo, nina bashasha nina furaha mdogo wangu. Hata ndani siingi. Niko hapa hapa nakusubiria.
Basi sasa mimi ngoja basi nitoke nikamchukue.
Mungu wangu.
Wifi huyo, wifi, wifi huyo, wifi, wifi huyo.
Nenda, nenda wifi, wifi, wifi huyo.
Ila sasa sikia.
Mdogo wangu.
Maana hiyo furaha sikutegemea kama dadangu utapata furaha hiyo.
We.
Kweli. Na leo atakuja kwa sababu ya utambulisho, sio kwa sababu ya kuishi tena.
Ha.
Ndio.
Utambulisho tu.
Utambulisho alafu na taratibu nyingine zifuate. Sasa dadangu nataka tufanye shortcut kwe.
Sawa. Mimi sina pingamizi juu ya hilo. Wewe nenda kamlete na bila shaka na imani kabisa tutazifanya hizo process mapema kabisa awe hapa.
Ndio. Bye.
Nenda.
Okay.
Jamani. Asante Mungu kapipi kakua. Sikutegemea. Funga mlango wa mdogo wangu.
Sawa dada.
Nakusubiria.
Na mimi nakuletea mbuzi yako.
Asante Mungu.
Hatimaye nimepata wifi mimi jamani. Hey. Ah. Je, tu nilale hapa. Nasubiri.
Karibu, karibu, karibu. Karibu baby, sweetie.
Asante.
Karibu mama, karibu.
Jamani, asante sana. Wow.
Wow.
Nyumbani hapa.
Dada, wifi yako huyu. Baby, wifi yako huyu.
Jamani, kumbe wewe ndio wifi jamani, wow. Kumbe ndio wifi.
Wifi huyu.
Wifi. Hey, wifi hawavai hivi wifi. Na joto lote unavaa ushungi. Kumbe hajasuka. Sawa, usijali wifi yangu, nitakupeleka saluni nzuri nzuri kwa suka rasta. Si unapenda rasta? Sawa, nitakupeleka. Jamani kuna simu. Ah. Password. Ah, sawa, napiga hapa hapa. Baby, jamani sogea huku, calm down.
Mama, ngoja, ngoja.
Hapo na wifi yake. Eka mapozi basi, mtu mwenyewe anaonekana kununa nuna tu.
Kapipi. Huyu ndio wifi uliosema unaenda kuniletea?
Ndio mimi hapa.
Mdogo wangu. Kweli ndio maadili nilokulea mimi dadako? Mwanamke huyu kweli anastahili kuingia katika familia yetu?
Wifi. Kwani sijapendeza? Kwani mimi sio piskali? Ni sawa sana wewe ambao hujasuka. Kapipi.
Mama.
Halo.
Mama sitaki. Ngoja kwanza mwanzo kuongea.
Feti, ujambo mdogo wangu? Maraba, vipi, uko wapi? Ah, nilikuwa nakuhitaji hapa nyumbani mara moja na maongezi na wewe. Ni muhimu sana, nakuomba mdogo wangu njoo sasa hivi. Sasa hivi mdogo wangu. Haya, asante. Haya.
Jamani, kashamaliza kuongea. Tunaendelea kwenye mapozi yetu yale.
Wewe mwanamke, usiniletee ukichapa kwangu. Sawa? Kapipi. Huyu ni mwanamke gani? Umemleta hapa nyumbani kuja kunizalilisha au?
Tole password.
Na kuuliza umemleta aje anizalilisha hapa nyumbani?
Dada, samahani.
Mwanamke huna hata haya. Hivi unakuja kwa mtu unakuwa hali kama hiyo. Hapa sio baa bwana. Hapa ni nyumbani kwangu, tena naheshimika.
Dada.
Sawa, Kapipi, unaniletea muuni muuni wa mitaani mimi?
Dada.
Kapipi, sikutegemea mdogo wangu kama unaweza kwenda kuniletea mwanamke mbovu kama huyu. Hivi ndivyo nilivyokulea mdogo wangu? Nimechoka. Karibu.
Ngoja kwanza, tulia kidogo.
Ingia ndani. Hey, Feti.
Oh dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante dada.
Karibu kae, hamna shida.
Asante sana.
Kafunge mlango Kapipi. Kapipi, unamwona msichana? Huyu anaitwa Feti. Hivi unaweza ukamfananisha na huyu? Mwangalie maadili yake yeye, mwangalie na maadili ya huyu, vinaendana? Sasa Sasa sikiliza nikwambie. Mimi huyu msichana ulioniletea hapa simtaki. Huyu muuni muuni hapa kwangu simtaki. Sawa? Hebu angalia.
Jamani, mapenzi hayaingiliwi, tunapendana. Kapipi nini?
Sasa kwa taarifa yako, huyu msichana ndo anayestahili kukanyaga nyumba hii, ndo anayestahili kuwa mwenye familia hii. Sawa eh? Na ndo anayestahili kuwa wifi yangu mimi, kwa sababu kwanza ana maadili. Sasa huyu muuza baa, sijui muuza baa, sijui kidada gani ulioniletea mtaani huko. Hivi una akili kweli wewe? Kwanza nitolee huyu msichana bwana.
Jamani, mapenzi hayaingiliwi, tunapendana.
Kapipi, mtoe huyu mtu hapa mbele yangu, sitaki kumuona.
Tulikuwa tunaenda baa kubwa kubwa zile za kule sasa.
Hivi Kapipi unataka niongee na nini?
Nini sasa? Jamani mjengo.
We Kapipi, mtoe.
Wewe Kapipi, Kapipi mjengo.
Hebu toka bwana wewe, mjengo mjengo nisaidia tofali hapa.
Kapipi mjengo, Kapipi basi usinifukuze Kapipi nakupenda.
Ondoka, unampenda nani mdogo wangu hivyo? Shenzi mkubwa wewe. Yaani unamleta mtu ambaye anakuja kunivuavua vitambaa vyangu. Bwana sijapenda.
Dada samahani, please, nisamehe. Nisamehe.
Basi ameisha.
Ndiyo.
Feti mdogo wangu.
Abe dada.
Huyu hapa anaitwa Kapipi. Ni mdogo wangu pia.
Ndiyo.
Sawa, Kapipi. Huyu hapa anaitwa Feti. Na ndo msichana ambaye nimemrizia kwenye nafsi yangu na anastahili hasa kuwa furaha yangu mimi na furaha yako wewe. Sawa? Mdogo wangu.
Abe dada.
Tuko pamoja eh?
Ndiyo, tuko pamoja.
Nashukuru kusikia hivyo.
Ah, dada, ngoja. Huyu
Ndiyo huyu.
awe yani ndo awe kama yani sio kama mke wangu mimi.
Mke kabisa. Unamuonaje? Ni mrembo eti. Eh? Mdogo wangu, ishi maisha marefu. Kila siku nakuombea. Ni mrembo eti. Mdogo wangu. Huyu ndo msichana ambaye nilikuwa namhitaji katika familia yangu.
Mbona kama ananembua dada?
Ndio maana nikwambia atakufaa.
Naona Kariakoo, posta posta Kariakoo. Eti.
Nini tena?
Eti hii ngapi?
Mr. Kapipi. Hiyo si sita.
Mama yangu.
Nimebananga.
Dore.